Vizuri na nyinyi mashahidi, kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ajali zimepungua sana, lakini hata matukio ya uhalifu kwa ujumla, si tu mwisho wa mwaka, kwa muda wa mwaka huu mzima hali ya usalama katika nchi yetu imeendelea kuimarika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kulipongeza Jeshi la Polisi. Hawa huwa hawapongezi pongezi sana. Mara nyingi wanapokosea ndio tumekuwa tukionyesha vidole. Kwa hiyo mimi nataka niwapongeze. Kama nitakuwa miongoni mwa wachache, na mimi nataka nichukue nafasi hiyo, kwa sababu hali ya usalama kwa ujumla nchi yetu iko salama. Na nchi haiwi salama tu bure bure. Kuna watu wanakuwa hapo kazini. Kwa vyombo vyetu vya usalama, hususan Jeshi la Polisi ni miongoni mwa vyombo ambapo na wao ni jukumu lao hilo la msingi la kuhakikisha kwamba wanasimamia ulinzi wa raia, usalama wa raia na mali zao. Na tunamaliza mwaka huu tuko bado nchi yetu iko salama juu ya matukio na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini la pili ni kuhusiana na jinsi ambavyo tunataka tulisimamie jeshi letu la polisi liende kwa mujibu wa maelekezo na matakwa ya Amiri Jeshi Mkuu. Tathmini nyingine ambayo tumefanya kuona maelekezo, matakwa, hamu na hisia za Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ya namna ambavyo anataka vyombo vyake viende, jeshi la polisi liende, lihudumie vipi wananchi. Na katika hilo sio siri, Mheshimiwa Rais amekuwa toka ameingia madarakani amekuwa akilizungumza, na katika kutimiza hiyo matakwa yake na utashi wake amefanya kazi kubwa sana ya kuliwezesha jeshi la polisi, kubwa mno. Nikizungumzia masuala ya kibajeti, masuala ya vitendea kazi, masuala ya haki na stahiki za askari na mengineyo. Na nyinyi mtakumbuka kwamba hata alifika pahala akaunda tume ya haki jinai, mshauri pamoja na mambo mengine, kuziangalia taasisi ya haki jinai ikiwemo jeshi la polisi. Na kuna mapendekezo kadhaa ambayo yametolewa na yameshaanza kufanywa kazi, ikiwemo hayo ambayo nimeyazungumza ya kuimarisha mazingira mazuri ya kazi na maslahi na haki za askari, kufanya jeshi la kisasa, matumizi ya tehama katika jeshi letu. Lengo ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma iliyo bora zaidi na kuepusha malalamiko ya hapa na pale. Kwa hiyo tumefanya tathmini hiyo na kwa kweli pia hatukudharau. Hii ni serikali ya watu. Hii ni serikali ya watu na ipo hapa kwa maslahi ya watu. Kwa hata yale ambayo watu wanayazungumza, wanaweza wengine wasitoke wakasema juu ya mafanikio ya hali ya usalama nchini, lakini wakazungumza yale ambayo pengine yanaonekana kuwa yana changamoto za hapa na pale. Kwa mfano, katika siku za hivi karibuni mmeshuhudia juu ya malalamiko mbalimbali. Hakuna tukio lolote la uhalifu linaloripotiwa au linalopokelewa au linaloelezwa ambalo halijafanywa kazi. Na nikasema kwamba likiwa linamhusisha mtu yoyote kutoka pahala popote. Kwa maana hiyo, hata kama anahusika ni askari polisi, yeye pia ni mtu yoyote. Sasa mimi na document hii, ina ufafanuzi wa matukio yote ambayo yamevuta hisia kwa jamii. Lakini the way mlivyoeleza ndio yale yale ambayo nimeyategemea.
As if kuna kitu ambacho jeshi la polisi ni halishughuliki, ni jeshi ambalo kuna watu wabaya tu, ndio mlivyoeleza ile wasionekana, hao ni askari polisi wanachukua, askari wachukue hatua yote. Ndio mlivyozungumza. Ndio maana nikataka hivi twende specific, mtu aje case by case, tunayo majibu yote. Baki sio ukachukua kesi moja uka amplify ikaonekana kama kuna mambo yametokea hapa tena balaa kubwa hapa Tanzania, askari watu wakaanza kupigia waka na jeshi lao ambao linawalinda kila siku, wanaacha usingizi wao kwa kulinda, wanafanya nchi yetu iwe salama, mkawatia taharuki wananchi wakashindwa kupeleka taarifa polisi. Twende case by case, wewe niambie fulani bin fulani siku fulani au issue fulani. Kwa mfano kama wale waliosema issue ya Beatrice, si ndio? Twende kama vile. Lakini mfano wa kwanza amezungumza Tarime watu sijui wangapi na nini. Sasa mimi leo hapa hata kama tukae mpaka usiku hapa leo. Lakini nataka mkitoka muende mkawe mabalozi wazuri. Na hii ni kwa faida ya Watanzania na nyinyi Watanzania vile vile. Si kwa faida ya mtu yeyote kulichafua jeshi la polisi. Sisemi kama hakuna askari wote ni malaika. Hapana, sisemi hivyo. Nyinyi mmeshuhudia yule askari kule alivyopiga risasi mtu ba. Si kitu sawa. Hatuwezi kukubaliana nacho. Lakini mnajua yule askari yuko wapi sasa hivi? Au issue ya Beti sasa inazungumza. Mnajua yule aliyomuua yuko wapi? Alotumiwa kufanya hiyo nini? Mnajua yuko wapi? Na nani walifanya hiyo kazi? Si ni hawa polisi. Sasa hebu twende case by case. Ili tukitoka mwe mmeridhika. Jamani, masuala yetu na hoja za wananchi zote leo zinazozungumzwa kwenye mitandao, hali halisi iko hivi. Serikali imechukua jitihada hizi. Changamoto zilizopo zimechukuliwa hatua hii.
Panyarodi, lakini jinsi wanavyokamatwa. Je, jeshi la polisi lina mamlaka ya kisheria ya kuua panyarodi? Kwanza, unavyomwongelea panyarodi ni lazima pia umuongelee na jinsi na namna anavyofanya uhalifu wake, aina ya silaha gani anatumia, anapatikana wapi, uhalifu huo huufanyia wapi, na madhara ya panyarodi kufanya uhalifu dhidi yako. Ni lazima utambue kabla hujaanza kuongelea nguvu na aina ya ukamataji inayofanywa na jeshi la polisi. Panyarodi ni vijana wenye umri wa kati na mdogo ambao hutumia silaha za jadi, hususan mapanga, nondo, visu katika kujipatia vipato vya kihalifu. Na mapanyarodi hawa huwajeruhi watu na mara nyingi wamesababisha vifo kwa wananchi ambao wamekuwa wakipora mali zao. Na nyinyi waandishi wa habari, nyinyi mliosimama hapa, mmekuwa wepesi sana kutangaza vifo vya watu waliodhurika na kupoteza watu waliouawa na wengine kudhurika na panyarodi. Na mara kadhaa mmetuonyesha na mmeonyesha wananchi wa Tanzania, wananchi hawa waliovamiwa na panyarodi wakiwa wamefungwa bandage vichwani, wamevunjwa mikono, wamekatwa matumbo na sehemu zingine za miili yao, lakini wakiwa wameporwa mali zao. Lakini mara kadhaa mmeonyesha vyumba ambavyo panyarodi wamekwenda kupora, kukiwa kumetapakaa damu ukutani, kumetapakaa damu sakafuni na maeneo mengine. Hawa ndio panyarodi ambao mnapashwa kujua ni namna gani wanatekeleza uhalifu wao. Sasa ninarudi kuja, je, swali liloulizwa, je, polisi anaruhusiwa kumuua panyarodi? Kwanza, jibu la kwanza, polisi ni binadamu kama alivyo binadamu mwingine ambaye pia huhitaji kuishi, lakini polisi hulazimika kufa kwa sababu za msingi anapokuwa anatetea haki, maisha na mali ya raia wa nchi hii. Hatakiwi kufa kizembe. Sasa ni namna gani polisi hutumia nguvu za silaha aliyonayo ambayo amekabidhiwa kwa mujibu wa sheria? Tunasema nguvu inayopaswa kutumika na askari wakati wa ukamataji inatakiwa kuwa ni nguvu ya kadri, reasonable force. Sasa Ni wakati gani polisi hutumia reasonable force? Na ni nani anayeamua kwamba sasa reasonable force ni ipi? Je, ni wewe ambaye uko chumba hiki cha habari leo, ama ni polisi aliye kwenye ground ambaye anatafsiri ni nguvu gani atumie dhidi ya panyarodi mwenye silaha aina gani, au ambaye anaweza kumletea madhara kiasi gani? Kwa hiyo kwa kifupi, nguvu anayotumia askari aliyepo kwenye ground na askari aliyepo kwenye ground ndio hutafsiri nguvu anayopaswa kuitumia iwe ya kadiri kiasi gani. Sasa nguvu ya kadiri inaanza kuanzia kumkamata shati, kumkamata mkono, kumjulisha kwamba wewe umekosa kitu fulani huko chini ya ulinzi kuanzia sasa. Lakini nguvu hiyo inakwenda mpaka kiasi cha kuweza kumuua, ikitegemeana na nguvu aliyonayo panyarodi. Kwa hiyo nguvu ya panyarodi ndiyo husababisha nguvu ya askari aliyeko pale kwenye ukamataji, na yeye ndiyo mwenye uwezo na mamlaka ya kutafsiri aina ya nguvu ya kutumia. Hilo lilikuwa ni swali lile la pili. Kuna swali linahusu uhalifu mtandaoni na limesaiti malalamiko ama maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Nape Nnauye kuhusu Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hilo tumelipokea, jambo hili bado linafanyiwa kazi na ilidaiwa kwamba hakuna taarifa yoyote iliyotolewa. Ni kwamba taarifa ikishakuwa tayari itatolewa, lakini kimsingi bado linafanyiwa kazi. Kuhusu Beatrice Minja, taarifa ambayo tuliipata kuhusu Beatrice Minja ilikuwa ni taarifa ya kuchomwa visu, ndiyo ilikuwa reported kwenye kituo cha polisi cha Tarakea. Iliripotiwa pale kwamba Beatrice Minja amechomwa visu na mpenzi wake ambaye baadaye tulikuja kufahamu alikuwa anajulikana kwa jina la Lucas Tarimo. Sasa baada ya kutenda kitendo kile, yule Lucas Tarimo alitoweka pale kijijini. Kwanza upande jeshi la polisi tuliambiwa kwamba alikuwa yuko nyuma ya pagari fulani anataka kunywa sumu, lakini askari walivyokimbia kwenda pale hawakumkuta. Kwa hiyo alitoweka muda ule ule wakati Beatrice Minja akiwa bado kituo cha polisi anaandikiwa PF3 ili aweze kwenda hospitali. Kwa hiyo alitoroka mapema na hakuwahi kupatikana mpaka tarehe ile aliyopatikana. Sasa kitu ambacho labda nipende tu kuambia ni kwamba ukamataji wa mtuhumiwa aliyetoroka na ambaye anajificha katika maeneo yote anayokimbilia, ukamataji huo ni process. Ukamataji huo ni process na unahitaji utaalamu wa hali ya juu. Ni kwamba ilitokea tu coincidence kwamba by the time imeandikwa kwenye mtandao ilipita siku tatu, basi yule Lucas Tarimo akawa amekamatwa. Lakini si kweli kwamba mtandao wa kijamii ndio ulitufanya sisi tuanze kumtafuta Lucas Tarimo. Lucas Tarimo ametafutwa siku zote kuanzia siku ya kwanza amefanya tukio lile mpaka siku anakamatwa. Hilo lilikuwa ni la swala la pili. Lakini kuna swali linasema askari wanatumia nguvu zaidi wanapokamata, je, wamepungukiwa weledi ama namna gani? Hapa kuna aina mbili ya majibu ambayo naweza kutoa, lakini jibu la kwanza ni kwamba panapotokea askari akatumia nguvu zaidi bila ya sababu ya maana, anakuwa amekwenda kinyume na sheria na utaratibu, na askari huyo tunamchukulia hatua za kinidhamu. Askari anapotumia nguvu zaidi ya zile zinazotarajiwa ama nguvu ambayo inazidi nguvu alionayo mtuhumiwa, basi askari huyo tunamchukulia hatua, na tumekuwa tukichukua hatua mara kadhaa kama vile ambavyo Mheshimiwa Waziri amemaliza kuieleza hapa. Lakini kwa upande wa pili ni aina gani ya nguvu inatumiwa na askari na ni nani kipimo cha nguvu hiyo. Ndio ile nimeeleza reasonable force, when and why, wakati gani na kwa nini askari atumie nguvu kubwa zaidi kuliko inayotarajiwa. Inategemeana na kile anachokutana nacho na tafsiri anayo yeye mwenyewe kulingana na mazingira aliyokutana nayo. Askari kuwaweka watuhumiwa mahabusu kwa muda mrefu. Ndugu waandishi, sasa hivi tuko kwenye utekelezaji wa maelekezo ya Tume ya Haki Jinai, na tumeanza kutekeleza maelekezo hayo kwa kipindi kirefu. Wakati tunapitia kutekeleza maelekezo haya, mojawapo ya maeneo ambayo tumejikita zaidi kwenye utekelezaji ni kuto kukamata watuhumiwa kabla ya kesi kupelelezwa. Lakini tunahakikisha watuhumiwa wote waliokamatwa na kuwekwa mahabusu, kama kesi zao zina dhamana, wanapewa dhamana haraka sana. Watuhumiwa wanaobaki mahabusu ni wale tu ambao kesi zao kisheria hazina dhamana. Kesi kama mauaji, kesi kama unyang'anyi wa kutumia silaha na zingine ambapo sheria imekataza. Kwa hiyo tumejikita sana, na hata leo baada ya kikao hiki pamoja na Mheshimiwa Waziri, makamanda wote tunakwenda kwenye fezi nyingine. Kutakuwa na semina ya tathmini ya maelekezo yote, utekelezaji wa maelekezo yote yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai. Na wakati wa tathmini hiyo na kupimana utekelezaji wa maelekezo haya, tutakuwa na timu yetu ya delivery unit hapa, itapima, itapitia na maelekezo mengine yatatoka. Lakini hili ni eneo moja muhimu sana ambalo halina gharama yoyote, ambalo pia tunalisimamia kwa karibu sana. Watu wanaokamatwa na wasiojulikana, Mheshimiwa Waziri ameliongea hapa. Lakini askari wa trafiki mkoani hawawajulishi watu wanaowakamata, lakini wanapofika kama huku Dar es Salaam wanakuta wana faini na vitu vingine. Ili tumelipokea, dada yangu, tumelipokea na tutalifanyia kazi.